Msemaji wa Yanga, msemaji wenu Ali Kamwe anakuambia kwamba kwa sasa hivi wana mechi ya kimataifa nusu fainali dhidi ya Marumo ya Afrika Kusini, timu ambayo kwenye mechi 8 za mwisho wameshinda michezo 4 na kutoka sare michezo 4. Hawakupoteza mchezo wote kwenye mechi 8 za mwisho, japokuwa hawako kwenye nafasi nzuri ya ligi ya nyumbani kwao. Hii vipi wana Yanga mmeanza kuwa na wasiwasi na mashaka kwenye mechi ya nusu fainali ya kwanza dhidi ya Marumo ya South Africa?
Jambo la kwanza nikuambie kwa swala la wasiwasi kwetu hamna kitu kama hicho, bali kitu ambacho kipo kwetu sisi ni kumheshimu mpinzani wetu ambaye tunakutana naye. Lakini kusema kwamba tuna wasiwasi, hatuna wasiwasi wa aina yoyote. Sisi Yanga tunafunga timu yoyote popote, iwe nyumbani iwe kwao, yani ugenini, tunamfunga timu yoyote popote. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, wala msemaji wangu Ali Kamwe hana wasiwasi, bali kitu ambacho tumejiwekea sisi kumheshimu mpinzani wetu ambaye tunakutana naye. Kwa hiyo Marumo yani tuseme kama tutawaheshimu siku ya mchezo watakapokuja nyumbani. Tutatumia home advantage sawa, lakini tutakuwa watu wa kuwaheshimu, tucheze mchezo ambao ulio bora na kisha tuwapata matokeo, yani tupate goli tatu na kuendelea, ili kwao tunataka tuimalize mechi hapa hapa nyumbani.
Wamemtoa Pyramid, klabu ambayo imezoea kuchukua kombe hilo.
Sikiliza, yani sisi Yanga tumeanza kuongelewa mabaya tangia kwenye hatua ya makundi, si unaelewa, mpaka robo finali, mpaka tumefikia nusu finali, na ndo tunaenda kuicheza mechi yetu ya kwanza na Marumo ya South Africa. Kwa hiyo sisi historia yao sijui wamemtoa Pyramid, sijui wamemtoa nani, sijui yani babu, sisi hatuangalie wamemtoa nani, wamefanya kitu gani. Sisi tunajitazama kwamba ubora wetu ulionao Yanga African Sport Club msimu huu upo vipi na malengo yetu ya kubeba kombe. Unajua sisi tunataka tubebe kombe. Kwa hiyo yeye amtoe Pyramid, amtoe nani, amtoe nani, sisi bana kitu ambacho tunataka kumwambia Marumo wajijenge kisaikolojia, wajue kabisa kwamba wanakuja kupoteza michezo yao yote miwili kwetu sisi. Tutamfunga nyumbani na tutamfunga kwake.
Wapo wanaokuambia safari ya Yanga ndio imeishia hapo, kwa sababu Marumo sio timu ya kawaida, na timu za Afrika Kusini mara nyingi zimekuwa ngumu sana zinapokutana na timu za Tanzania. Simba pia aliwahi kufanya hivyo kukutana na Mamelodi pamoja Mamelodi, Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs akatolewa. Na Yanga nayo anaenda kule kule, naye wanakuambia anaenda kutolewa.
Yaani sasa ndio unajua kwamba kuna utofauti wa timu kubwa na timu ndogo. Sisi Simba ni timu ndogo, na mtu ambaye anasema kwamba sisi